Kulingana na taarifa za hivi karibuni kuhusu mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hakuna uthibitisho kwamba Doha, Qatar imefanikisha makubaliano yatakayofanya serikali ya Kinshasa na muungano wa AFC M23 kuwa washirika wa amani. Hali halisi inayoonekana ni tofauti. Moja, mvutano unaendelea. Mapigano makali yanaendelea kati ya jeshi la DRC FARDC likisaidiwa na vikosi vya SADC na washirika wengine na kundi la M23 ambalo sasa ni sehemu kubwa ya muungano mpana unaoitwa Alliance Fleuve Congo AFC unaoongozwa na Corneille Nangaa. Mbili, malengo tofauti. Serikali ya Kinshasa inawatambua M23 AFC kama kundi la waasi na magaidi wanaoungwa mkono na Rwanda, japo Rwanda inakanusha. Lengo la Kinshasa ni kuwashinda kijeshi au kuwafanya wajisalimishe. Kwa upande mwingine, AFC ikiwemo M23 imetangaza lengo lake kuwa ni kuiondoa madarakani serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Haya ni malengo yanayopingana kabisa na hali ya ushirika wa amani. Tatu, michakato ya amani. Ingawa kumekuwa na juhudi za kidiplomasia za kikanda kama vile mchakato wa Nairobi na Luanda kutafuta suluhu, hakuna mchakato unaojulikana uliofanikishwa na Doha ambao umebadilisha kimsingi uhusiano kati ya Kinshasa na M23 AFC na kuwafanya washirika. Kinshasa imekataa mara kwa mara mazungumzo ya moja kwa moja na M23, ikisisitiza mazungumzo na Rwanda. Nne, kauli Doha imehamisha mistari. Maana ya kauli hii si dhahiri katika muktadha huu. Inaweza kumaanisha mambo mengi, lakini hakuna taarifa za kuaminika zinazoonyesha kuwa Qatar imefanikiwa kuleta mabadiliko makubwa kiasi cha kufanya pande hizi hasimu kuwa washirika. Kwa muhtasari, wazo kwamba Kinshasa na AFC by M23 sasa ni washirika wa amani kutokana na upatanishi wa Doha linaonekana kupingana na hali halisi ya mzozo na misimamo ya pande zinazohusika kama inavyoripotiwa na vyanzo vingi vya habari vya kimataifa na kikanda hadi sasa, Aprili 2025. Pande hizi mbili bado ni maadui wakubwa katika mzozo unaoendelea. Ni muhimu kufuatilia taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika ili kupata habari sahihi kuhusu hali hii tete na inayobadilika haraka. Asante kwa taarifa hii. Inaarifiwa kwamba takriban waandishi wa habari 100 kutoka Bunia, mji ulioko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na maeneo jirani wamekamilisha mafunzo ya siku 3 Ijumaa hii, tarehe 25 Aprili. Mafunzo hayo yalilenga uandishi wa habari katika sekta ya afya. Kwa kuzingatia tarehe ya leo, Jumapili Aprili 27, 2025, tukio hili ni la hivi karibuni sana. Mafunzo ya aina hii ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha kuripoti kwa usahihi na uwajibikaji kuhusu masuala muhimu ya afya kwa umma. Okay, naelewa unatafuta habari za hivi punde kuhusu Gaza. Hali katika ukanda wa Gaza bado ni ngumu na inabadilika kila wakati. Hapa kuna muhtasari wa mambo makuu kulingana na taarifa za hivi karibuni hadi leo, Jumapili, tarehe 27 Aprili 2025. Moja, hali ya kibinadamu. Mstari wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na makundi mengine ya misaada yanaendelea kuripoti kuhusu hali mbaya ya kibinadamu, ikiwa ni pamoja na upungufu mkubwa wa chakula, maji safi, huduma za afya na makaazi. Juhudi za kuingiza misaada zinaendelea kupitia vivuko mbalimbali, lakini changamoto za kiusalama na za kimfumo bado zinatatiza usambazaji wa kutosha kufikia maeneo yote na watu wote wenye uhitaji. Kumekuwa na ripoti za ongezeko kidogo la misaada inayoingia katika wiki za hivi karibuni, lakini bado haitoshelezi mahitaji makubwa. Mbili, hali ya usalama na mapigano. Kumekuwa na ripoti za kuendelea kwa mashambulizi ya angani ya Israel katika maeneo tofauti ya Gaza na pia mapigano ya ardhini kati ya wanajeshi wa Israel na makundi yenye silaha ya Kipalestina. Eneo la Rafah, kusini mwa Gaza, ambako wakazi wengi walikimbilia, bado liko katika hali ya wasiwasi mkubwa kutokana na uwezekano wa operesheni kubwa ya kijeshi ya Israel. Tatu, juhudi za kidiplomasia na mazungumzo. Juhudi za kidiplomasia, mara nyingi zikihusisha nchi kama Misri, Qatar na Marekani, zinaendelea kwa lengo la kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa Gaza pamoja na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa na Israel. Hata hivyo, kufikia sasa hakuna makubaliano kamili yaliyoripotiwa kufikiwa, huku kukiwa na ripoti za tofauti katika msimamo wa pande zinazohusika. Nne, athari na takwimu. Mstari wa idadi ya vifo na majeruhi inaendelea kuongezeka huku Wizara ya Afya ya Gaza ikitoa takwimu za hivi karibuni mara kwa mara. Idadi kubwa ya walioathirika ni wanawake na watoto. Miundombinu mingi ikiwemo hospitali, shule na makazi imeharibiwa vibaya au kuharibiwa kabisa. Ni muhimu kukumbuka kuwa hali hii ni tete sana na taarifa mpya zinatoka kila wakati.
Taarifa hizi zinatokana na vyanzo mbalimbali vya habari vya kimataifa na ripoti za mashirika ya misaada. Kama ungependa maelezo zaidi kuhusu kipengele maalum kama vile hali ya misaada, mazungumzo ya kusitisha mapigano au hali katika eneo fulani la Gaza, tafadhali niambie.